Sogea hapo kidogo. Praise, mko wapi? Kimbia watumishi wa Mungu.
Bwana, wewe ni kuabudu na kuabudu na kwa
Waimbaji, wanangu, njoni kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa maneno machache.
Bwana, wewe ni wa kuabudu Yesu na kuabudu Bwana, wewe ni wa kuabudiwa, na kuabudu
Unaweza kuinua mikono yako juu namna hii. Uimbe wimbo huu. Bwana, wewe ni wa kuabudiwa, na kuabudu Bwana, wewe ni wa kuabudiwa.
Yesu na kuabudu Jehova, na kuabudu Baba, wewe ni wa kuabudu, na kuabudu wewe
Imba kwa nguvu. Na kuabudu. Inua mikono yako mbele za Bwana.
Bwana, wewe ni wa kuabudu Yesu, na kuabudu Bwana, wewe ni wa kuabudu
Ana kuabudiwa. Mwabudu Bwana, mwambie tena.
Yesu, na kuabudu Bwana,
Riba baba saka baba. Reshe keteli ya rabasaka.
wewe ni kuabudu
Jimimine mbele za Bwana. Mwambie tena Bwana, wewe ni Bwana wa kuabudiwa.
na
Midomo yangu ikuabudu Bwana, kinywa changu kukusifu wewe.
wewe kuabudiwa. Ninataka ushirika na wewe, ewe Roho, ninataka ushirika na wewe, mimi nataka
Ora basaka baba. Mwambie Bwana kutoka moyoni. Hebu fungua malango ya moyo wako, usifunge fahamu zako. Mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka
ewe Roho, ushirika na wewe,
Roho, mimi nataka ushirika na Bwana Yesu asifiwe.
mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee ujumbe unaosema kujitawala. Twende haraka haraka, kujitawala. Kujitawala ni neno ambalo tujifunza katika ibada ya leo. Na kama nilivyosema, mtu ambaye anaweza kuwa anaweza kujitawala anazo sifa kadhaa, lakini nimesema nataka niseme mambo yafuatayo katika pointi hii ya leo. Tumezungumza pointi nyingi katika kipindi kilichopita, lakini leo tunaendelea na pointi hii katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimesema umeandika kujitawala, nataka nilete maana ya kujitawala kwa ufupi tu, na wewe unaweza ukawa na maana yako ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitawala ni hali ya mtu kujidhibiti katika jambo au katika mambo. Ni mtu asiyeweza kufanya mambo kwa mihemko. Ni mtu anaweza kudhibiti hisia zake katika kutenda mambo. Hii inaitwa hali ya kujitawala. Lakini pia mtu asiyeweza kujitawala yupo katika hatari ya kutenda dhambi. Tumesema, nilizungumza katika vipindi vilivyopita, toba ya kweli inamaanisha kuacha dhambi. Mtu anatubu, anaacha dhambi. Sasa mtu anapoweza kutubu dhambi, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kujitawala. Sema kujitawala. Kuna watu wako kwenye ibada ya leo, sema kujitawala. Kwa sauti kabisa, sema kujitawala. Mtu ambaye anaweza kujitawala, uwezekano mkubwa wa kuiepuka dhambi inayomzinga kwa upesi ni mkubwa kufanikiwa sana, kwa sababu nafsi yake inaweza kujikontrol katika mambo. Si ungesema amina kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuangalie kidogo katika maandiko matakatifu, Mithali sura ya 10. Mtu mmoja achukue microphone asome vizuri. Naomba microphone itumike hapo. Mithali 10:19. Twende haraka. Twende haraka. Na mwingine ataniandalia Zaburi 141 mstari wa 3. Kwa hiyo twende haraka kidogo tafadhali. Hebu soma mtu wa Mungu. Mithali 10:19 soma.
Katika Biblia inasema katika wingi wa maneno Hapakosi kuwa na maovu,
Ndiyo. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Maana katika kinywa cha mtu asiyeweza kujizuia kuongea ongea kuna wingi wa uovu ndani yake.
bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili.
Yaani anayeweza kukontrol midomo yake katika kunena anafanya akili, ana maarifa hapo, kwa sababu kinywa cha mpumbavu humwaga nini? Upumbavu.
Niendelee.
Umemaliza mstari huo, si sawa? Asante. Andaa Zaburi ya 141 mstari wa 3. Tunazungumzia habari ya kujitawala. Mwambie rafiki yako kujitawala. Mwambie rafiki yako jitawale basi. Mwambie rafiki yako jitawale. Mwambie rafiki yako huyo, hebu mwambie, mgeukie rafiki yako. Kuna watu hawaambiani. Mwambie rafiki yako hapo, jitawale basi. Mwambie uwe na uwezo wa kujitawala. Mwambie kamdomo kanaponzaga, si ni sawa eti eh? Unajua ukimkuta hata kichame kama hali fulani ametulia, ni kama ana haki. Akimwaga akianza kuongea huku ni debe haziko kumbe vizuri. Kuna mtu ananielewa aseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitawala. Kwa hiyo tunaona katika Mithali anazungumza mambo makubwa namna hii, akizungumzia kwamba kama mtu anaweza kushindwa kudhibiti kinywa chake, kuidhibiti midomo yake, itamwaga upumbavu. Yaani atakosea. Kuna hatari ya kukosea. Katika wingi wa maneno uwezekano wa kukosea ni mkubwa. Ndio maana unapaswa kujitawala. Na mtu anayeweza kukontrol hisia zake, kujitawala vizuri ili asitende dhambi, ni yule ambaye ametulia katika Bwana vizuri. Sema amina. Anayo neema ya kujizuia kwa sababu kinywa chake kimeongozwa, yuko anayekikontrol. Wakati mwingine linakuja neno linataka kutoka kwenye kinywa chako, unasikia Roho Mtakatifu anazuia. Kwa nini? Ndani yako iko mbegu ya kimungu ndani yako. Sio ungesema amina hiyo shaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma sasa Zaburi. Nisomee Zaburi 141 mstari wa 3. Sura hakika. Soma kwa haraka.
Zaburi 141 mstari
Wa 3, soma haraka mtumishi wa Mungu.
wa 3, Biblia inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu.
E Bwana. Rudia kwa nguvu.
E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu.
E Bwana. Hebu simama kidogo hapo. Hebu washiriki na hapo tuseme E Bwana. Sema E Bwana. Sema kwa nguvu, E Bwana. Uweke mlinzi, uweke mlinzi kinywani mwangu. Unajua huyo mlinzi ni nani? Ni Roho wa Mungu mwenyewe. Sema amen. Maana hata kwenye maombi katika Warumi ngapi 8:20 ngapi? 26 nasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba katika maombi. Maana yake ni kwamba maneno yetu wakati mwingine yanaweza siwe sawa sawa, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia. Haleluya, haleluya. Awe mlinzi kinywani mwako. Mwambie Mungu, naomba uweke mlinzi kinywani mwangu. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia yako kamstari kama kamebakia bakia.
Mngojezi nitarudia.
Ehe.
Mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Mtu ambaye anasubiria mlinzi ni anangojea kama kuna neno linataka kufyatuka lisio sawa sawa, anasimama kulicontrol, anasimama kulilinda kinywa changu kisikosee. Wakati mwingine tunakosea hata kwenye familia zetu. Kama ni baba anajikuta amefyatuka neno baya kwa mke wake, ameongea neno ambalo hakupaswa. Sasa ulishamwambia mke wako ni nguruwe. Sasa wewe halafu usiku mnaenda kulala chumba kimoja, umelala na nani? Na nguruwe. Hii ni ajabu sana. Haya, umemwita mbuzi, umeenda kulala na nani?
Na mbuzi.
Na mbuzi kitandani. Si ni sawa? Hii ni sawa kweli? Kwa hiyo kuna maneno Roho Mtakatifu akikukontrol huwezi kuyatamka tamka. Sema amina. Yana gharama yake.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amen, amen. Sasa wewe umemwambia wewe ndugu yangu ni nini tena? Na leo unataka awe rafiki yako tena huyu? Mwambie Mungu ninafuta. Unajua kuna wengine walishaongea vimaneno vya ajabu ajabu hapa. Walishatamka vimaneno vigumu vigumu kwa wenzao. Hata kama alikukosea, usimtamkie sasa ndiye amekuwa mbwa. Mbwa. Ndiye mume wako au mke wako ndiye amekuwa mbwa. Aya, na mwingine amesema wewe mtoto wewe mbwa kabisa wewe mtoto. Sasa akiwa mtoto mdogo ni mbwa. Wewe ni nani uliyemzaa?
Tuseme kwa sauti, wewe uliyemzaa unaitwa nani?
Mbwa.
Mbwa nani?
Mbwa.
Kwa hiyo ni mama mbwa eti na baba Sasa kinywa chako kisipoweza kuwa na mlinzi, utaongea maneno yasiyostahili, yatakusababisha umkosee Mungu.
mbwa.
Sema amina.
Amen.
Mungu amemuumba mtu unamwita yeye ni mbwa. Oho, kwa hiyo wewe umekuwa muumbaji mwingine, si sawa? Sasa naomba ulinde kinywa chako kwa sababu kina hatari ya kumkosea Mungu, kukukosesha wewe na mbingu. Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amina.
Okay, hii ilikuwa ni pointi ya kwanza ambayo ninazungumzia maneno mengi katika midomo yako kinaweza kikawa ni chanzo cha kutenda dhambi kama haujaweka ulinzi wa kumwambia Roho Mtakatifu akontrol kinywa chako. Sema amina.
Amina.
Hakikisha maneno unayosema yamehakikiwa na yako salama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikakulinda na mambo mabaya, kinywa chako kisiwe kinatamka mambo ya hovyo kinywani mwako, ukawa ni mtu uliyechuja unachokiongea, ufahamu wako ukawa vizuri, lazima upate neema ya kuwa na hekima ya Mungu. Hebu naomba mtu mmoja nisomee Mithali 16:23. Kimbia mtu msomaji wangu. Mithali, soma soma kweli. Kimbia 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 haraka.
Mithali 10
16 mstari wa 23. Soma mtumishi.
nasoma.
Soma, anasema nini?
Mithali 10 mstari wa 23. Biblia
16:23 tafadhali. 16:23. Soma haraka hapo mtu wa Mungu.
16:23.
Tuone hekima ya Mungu ndiyo inaweza kutufundisha namna ya kusema, namna ya kutamka, namna ya kutembea. Hekima ya Mungu. Soma.
Biblia inasema moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake,
Inasema nini? Moyo wa mwenye hekima unafundisha kinywa chake,
huzidisha elimu ya midomo yake.
inazidisha elimu ya midomo yake. Amen. Rudia. Kuna mtu hajakuelewa. Hebu rudia kwa sauti, kwa kishindo.
Mithali 16 mstari wa 23, Biblia inasema moyo wa mwenye hekima hufundisha kinywa chake,
Mithali 16:23 anasema nini? Inasema moyo wa mwenye hekima unakifundisha nini?
kinywa chake huzidisha elimu ya midomo yake.
Kinywa. Inaongeza elimu ya midomo yako. Unajifunza na kusema, sio kila neno. Wengine unaongea maneno ya kichekechea wakati wewe uko chuo. Naongea na mtu wa Mungu aseme amina. Lazima uchuje maneno ya kusema. Kuna mtu akiongea aseme ni kama ni toto lidogo la miaka 2, lakini nimeshakuwa ni baba na familia ya watoto watatu. Kwa nini? Anayoyaongea ni upuzi, hajui kuchuja. Lakini aliyejaa na hekima katika moyo wake unamsababishia kukifundisha kinywa kusema vizuri. Sema amina.
Amina.
Sehemu ambapo zina hatari, kinywa, moyo utatuma taarifa kwenye kinywa, kitasema vizuri. Ndio nikasema mtu aliyeokoka akaacha dhambi, Mungu anamfundisha utaratibu wa kuishi vizuri. Sema amina. Kuna maisha tuliyaishi zamani. Zamani kuna wakati mwingine ulikuwa kabla hujaokoka, ukikosewa na mtu hapo hapo yanayokuja ni kama rundo, yanajipanga matusi. Yaani unajua kuna watu akiutukana mpaka unasikia hivi, nimevaa nguo nilishavua. Anakuvua kwa matusi ya mdomoni mwake, yanatoka kwenye kilindi cha moyo, kinywa kinafyatuka, kinaongea, kinasema tu, hakiwezi kuzuia. Lakini hekima ya Mungu iliyoko ndani ya moyo wa mtu wa Mungu aliyeokoka inakifundisha kinywa kunena vizuri. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu ananipata aseme amina iliyojaa. Hebu inua hata mikono yako namna hii, sema amina.
Amen.
Sema amina iliyojaa, sema amina. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe kusema vizuri, sema amina.
Amen.
Awe kiongozi wako mwema, sema amina.
Amen.
Sema haya, okay. Mithali 17:27 anasema nini? Ili usitende dhambi. Hapa nataka ili usitende dhambi. Hebu soma haraka. Kimbia, nataka kumaliza hapa.
Mithali 17.
27.
Mithali 17 mstari wa 27, Biblia inasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa.
Inasema nini? Anayezuia maneno yake huyo mtu ana nini?
Ana maarifa.
Maarifa ni ufahamu, ni uelewa, ni akili. Sema amina.
Amina.
Hebu sema maarifa ni akili.
Maarifa ni akili.
Ni ufahamu mzuri. Sema amina.
Amen.
Anayefanyaje? Rudia yako kwa mstari.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Sema amina.
Amina.
Anayezuia maneno. Amen. Sio kila umekosewa unaongea. Utaonekana kama zombi. Unajua mpaka watu wanakuona baba zombi tayari. Yupo. Hata yani hata majani yameanguka kwenye nyumba anaongea.
Changanyikiwa. Linda kinywa chako kiwe na hatamu ya kusema. Sema amina. Kuna wakati mwingine unataka uongee. Mama ukiongea sauti ya kimama kwenye familia, watu wanasema hapa mama amefanyaje? Ameongea. Sasa wewe unaongea kama watoto wanavyoongea. Sasa tofauti yake itakuwa kinywa cha mwenye hekima kinajua jinsi ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Ili usitende dhambi lazima uwe mtu wa kujizuia kuongea hovyo hovyo na uwe na moyo wa utulivu. Sema amina.
Amen.
Ili usimtende Mungu dhambi katika kinywa chako, kuwa na tabia ya kuzuia maneno yako ya kinywa chako. Usiongee kuropoka hovyo hovyo. Weka nidhamu na utulivu ndani yako. Okay. Kwenye Yakobo, nani anisomee tumalizie, nimebakiza vitabu vingapi hapo tumalize. Okay, soma haraka. Yakobo 1:19. Unapokosa utulivu, pale unapokuwa unasikia jambo, umesikia jambo, wewe unaruka nalo, hauna muda wa kuweza kutafakari na kulichunguza jambo hilo vizuri kabisa na ukalielewa sawa sawa, halafu wewe ukawa mwepesi wa kusema, ukasababisha ukosefu. Mwisho wa siku unajikuta wewe ni mkosaji mbele za Mungu. Kwenye Yakobo 1:19.
Yakobo 1 mstari wa 19.
Soma haraka mtu wa Mungu.
Biblia inasema, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, bali kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Haya mnajua ndugu zangu wapenzi, kila mmoja awe mwepesi wa kufanyaje?
wa kusikia,
Hebu sema awe mwepesi wa kufanyaje?
wa kusikia.
Kwenye ibada kuna watu waseme hebu kila mtu awe mwepesi wa kufanyaje? Uwe mwepesi wa kusikia, sio kusikiliza. Nisikilize. Narudia hapo, kuna watu yanasikiliza halafu hayasikii. Maana kama hausikilizi, kama hausikii ukasikiliza, ndio kuropoka kunaanzia wapi? Maana ulichoulizwa sicho utakacho jibu. Twende pamoja vizuri. Amina.
Amen.
Kile unachokisikia ndicho utakachokisema. Lakini hebu soma vizuri kwamba uwe mwepesi wa kusikia. Hebu sema uwe mwepesi wa kusikia.
Uwe mwepesi wa kusikia.
Kwa nguvu sema uwe mwepesi wa kusikia.
Uwe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema
Lakini kuna katazo. Endelea. Uwe mwepesi wa kusikia, sio mwepesi wa kuongea
wala kukasirika.
wala kukasirika. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapaswa uwe utulivu ndani yako uwepo. Kwa hiyo kama ni baba kwenye familia, kuwa mwepesi wa kusikia. Kweli umesikia, sio umesikiliza. Maana unaweza ukasikiliza sauti nyingi usielewe hata moja, ukaulizwa hii sauti gani? Kwa mfano, ukauliza nini umesikia nini? Nimesikia mtoto analia nyumbani. Ulisikia sawa sawa? Hebu sikiliza vizuri, ni kama linalia huko. Nimesikia kuna king'ora kinapiga. Unasikia sawa sawa? Yaani ni kwamba wewe umeruka na ulichokisikiliza, haujasikia. Kusikia unaelewa, sema amina.
Amen.
Ukishaelewa uwe na nidhamu katika kusema. Si umeshaelewa? Ninaongea mtu wa Mungu aseme amina. Si umeshaelewa?
Amina.
Maana umesikia vizuri, hii ni kitu hii ina maana hii. Sasa niwe mwepesi au nisiwe mwepesi? Unadhibiti kinywa chako, unakuwa na utulivu katika kuongea mambo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwenye familia zetu tuwe wepesi wa kusikia, lakini sio ku. Sasa umesikia hapo hapo umeshakasirika. Hauna hata muda wa kutafakari na uchukue maamuzi sahihi mazuri. Lakini niongee kitu kingine ambacho ni hatari sana kama kisipotumika vizuri. Kwenye Yakobo hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 7. Hebu soma haraka mwana wa Mungu. Soma haraka kwenye Yakobo 3:7. Soma nimalizie hapo.
Yakobo mstari wa
3:7.
7. Biblia inasema
Utasogea sogea mpaka nitakapokuambia ishia.
maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu,
Na vitambavyo na vilivyomo baharini vinafugika. Wanadamu waishafuga mpaka simba.
bali ulimi hakuna awezaye kuufuga.
Haya, jaribu kufuga ulimi.
Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Oho, ndio maana kinywa kinapaswa kulindwa. Sema amina.
Amen.
Ulimi uko katikati ya huo mdomo wako na meno, Yaani, sikiliza nikwambie, lakini huo ulimi, maneno, unajua unaweza ukatoa mambo mazuri na mabaya. Ni kitu cha ajabu, ndio kisima cha ajabu kitoacho maziwa na nini na pakanga au na sumu. Yaani kinatoa vitu vitamu na vibaya. Ulimi ni kitu cha ajabu, haufugiki, unabadilika badilika. Sikiliza nikwambie sasa, sikiliza nikwambie, ndio maana umeambiwa uwekewe mlinzi kinywani mwako. Sema amina. Roho Mtakatifu ana operate ndani yetu, anabadilisha, anatengeneza.
Amen.
Mwanangu usiseme hiki, anazungumza na sisi, maana ni sauti ya Bwana. Amina. Inasema na sisi, mwanangu, hapo unapotaka kusema hivi utakosea, hebu nyamaza.
Amina.
Hii ni ya kunyamaza, sio ya kuongea. Bwana atakupigania. Si ungesema amina? Haleluya. Bwana atakushinda. Anakupa sauti ya Mungu inasema ndani yako, badala ya kinywa chako kufanyeje? Kusema. Anasema yeye, ndipo anasema vita sio vyenu, ni vyangu, niachieni. Sema amina. Maana yeye atakuwa msemaji juu ya maadui zako. Si ungesema amina? Yeye atakuwa mpiganaji juu ya watu wanaokusema vibaya, wanaokusengenya, yeye ndiye atakayesimama kupigana nao. Wanaokuwazia mabaya, yeye ndiye atasimama kukutetea. Si ungesema amina? Kwa sababu yeye ni mlinzi wako.
Amina.
Amina, amina. Simama juu kwa miguu yako. Rikarabayandarabasika rikoteriendarabasaka. Mwambie Roho Mtakatifu awe mlinzi katika kinywa chako. Mungu awe mlinzi wako. Mwambie wewe mlinzi wangu Roho Mtakatifu, shikilia kinywa changu, naomba uniongoze katika kweli yako. Simama vizuri, sogea hapa mbele, hapa, sogea huko. Njoni, njoni, njoni wote unaosikia Roho Mtakatifu anasema nawe, usiogope. Hii ndio operation ya Roho Mtakatifu. Njoo, usiogope. Njoo mwana wa Mungu, njoo. Roho Mtakatifu akusaidie kinywa chako kiwe na hatamu ya kuongea. Wewe usione aibu. Roho Mtakatifu yuko kazini katika hili nalo. Maana Bwana hakuleta ujumbe huu kwa hasara. Kama unaona kinywa chako kimekuwa kinaropoka au hakiwezi kujikontrol katika mambo, usiogope. Roho Mtakatifu awe mlinzi leo, akontrol kinywa chako kiwe na nidhamu ya kusema. Usiwe mtu unayemuumiza mwenzako kwa sababu ya maneno mabaya unayomwambia. Umemtamkia maneno mabaya mwenzio au watoto wako au ndugu zako au majirani, ambayo hata tukikuuliza uliyatoa wapi, huna sababu ya kusema uliyatoa wapi. Sasa Bwana akiponye kinywa chako.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Naomba, kuna watu midomo yao haijakombolewa, maneno anayosema sio sawa sawa.
Niguse,
Kwenye kiti huko, naomba usikae kwenye kiti huko. Unasikia sauti ya Mungu inasema kinywa changu bado kina changamoto. Njoo, njoo, usione aibu.
niguse,
Njoo, njoo, mwambie nataka mlinzi katika kinywa changu.
niguse, ukinigusa nitakuwa salama.
Yesu niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse, kinigusa wewe. Yesu niguse, Yesu niguse, haleluya, wewe
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
na kinywa changu moyo, gusa Roho wa Bwana.
moyo wangu, gusa moyo wangu,
Funika macho yako unapoenda kumtafakari Bwana wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu.
niguse na kikabidhi kwako, uwe mlinzi wangu, uchuje maneno yangu yatokayo ndani yangu, kwenye moyo wangu, yawe maneno mazuri, uyaruhusu mwenyewe yakawajenge wengine.
Nikikabidhi kwako, wewe mlinzi wangu, uchunge maneno yangu yatokayo ndani yangu kwenye moyo wangu, yawe maneno mazuri, uyaruhusu mwenyewe yakawajenge wengine.
Maneno yasiyofaa kwenye kinywa changu uniondolee Bwana, uniondolee Bwana, kwa jina la Yesu.
Maneno yasiyofaa kwenye kinywa changu uniondolee Bwana, uniondolee Bwana, kwa jina la Yesu.
Ninakataa adui aliyeshikilia kinywa changu kuanzia sasa, aondoe majeshi yake katika kinywa changu, katika ufahamu wangu, katika moyo wangu, katika Kuanzia saa hii adui aachie.
Ninakataa adui aliyeshikilia kinywa changu kuanzia sasa, aondoe majeshi yake katika kinywa changu, katika ufahamu wangu, katika moyo wangu, Kuanzia saa hii adui aachie.
Roho wa Bwana kaa mahali hapa, uwe mlinzi wangu, uniongoze sasa, nisikutende dhambi.
Roho wa Bwana kaa mahali hapa, uwe mlinzi wangu, uniongoze sasa, nisikutende dhambi.
Baba yangu uliye mbinguni, nakushukuru kwa kunisamehe na kunihurumia na kuniponya kwa jina la Yesu.
Nashukuru na kunihurumia na kuniponya kwa jina la Yesu.
Funika kinywa chako hivyo hivyo na macho yako. Naomba wahudumu msogee kwa watu hao. Iko operation inayoendelea. Wahudumu, naomba sasa muondoke hapa, mzunguke huko, mwende kwa watu huko, mwende kwa watu ukafanye kazi ya kuombea watu. Hapo ulipofunika macho hivyo hivyo, kuna operation inapita, kuna nguvu ya Mungu inapita kwenye kinywa chako. Unasikia kinywa kinakamatwa, baada ya yale maneno yanaanza kuondolewa, unaanza kuumbiwa maneno mazuri, na uthibitisho ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Rasha katarabasika. Tayari naona nguvu ya Mungu imeanza kupita hapa. Iko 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 kwenye vinywa vya watu wa Mungu vinabadilishwa. Baada ya kunena maneno mabaya, unapokea nguvu ya kunena kwa lugha. Nataka ufungue moyo wako sasa, uwe wazi. Roho wa Mungu anapopita, upokee mara moja. Kinywa chako kijawe na sifa na maabudu, sio maneno yasiyofaa.
Mwana Mungu hai.
Omba, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti.
Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai.
Ziko kamba zinaachia, ziko kamba zinaachia zilizokufunga katika kinywa chako. Rasha katarabasaka. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, fanya operation sasa.
Mkombozi wetu,
Rasha ndarabasika, rokori ndarabasaka, kari ndarabasaka.
katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu Kristo hai, kama mfalme wetu, kama mfalme wetu, kama mfalme wetu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Raya ndarabasaka, rokotari ndarabasaka, rosheketeria ndarabasika ria baba. Wahudumu ombea watu, wahudumu ombea watu, na wewe omba, omba, omba.
Jina la Yesu Kristo Mungu hai. Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu,
Roho Moyo wa toba, moyo wa toba. Yesu msamehe mama huyo. Katika jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Mungu hai. Katika jina la Yesu.
Likarabayandalabasaka.